Tangazia umma kuwa sasa mkoa wa Songwe hususan wilaya ya Songwe tunarasimisha mfumo wa uuzaji wa mazao kwa njia ya stakabadhi za ghala kupitia vyama vya ushirika. Mgeni rasmi, tunaomba ofisi yako itusaidie mambo yafuatayo. Moja, serikali iboreshe miundombinu ya barabara na mawasiliano kwenye maeneo ambayo tumeweza kuainisha. Pili, serikali isaidie wakulima wa mkoa wa Songwe kuingizwa kwenye mfuko wa pembejeo wa taifa katika maeneo ya mbegu, viuatilifu na mbolea. Ndugu mgeni rasmi, hali ya upatikanaji wa mbegu bora za ufuta si ya uhakika, ambapo wakulima wamekuwa wakilima mbegu za zamani kwa kurudia kupanda. Chuo cha Kilimo cha TARI Uyole kiweke shamba la mbegu za ufuta wilaya ya Songwe walau kwa kuanza na mbegu za kuazimiwa, yani QDS, kuliko kuendelea kutegemea kupata mbegu za ufuta kutoka TARI na Naliendele Mtwara. Vyama vya ushirika tupo tayari kutekeleza ikiwa mradi huo utaletwa. Tunaomba serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara isaidie ujenzi wa ghala kuu la kisasa ili kuwezesha mazao ya wakulima kuhifadhiwa wakati wanasubiria kuuza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia na mwaka huu tumeionyeshea dunia mfano kwamba tuko pamoja na tunaahidi kuanzia sasa tuko pamoja, ninyi mtupe viwezesho tu. Ndugu mrajisi, nenda kaongee na waziri, nenda kaongee na vyombo vyako vyote, yale yote ambayo yamesomwa kwenye risala ya Soleku kwa mrajisi na mengine ambayo mwingine halmashauri ataongea mwishoni. Naomba mtusaidie, mtuwezeshe. Sisi sasa tunakimbia kwa ajili ya kutekeleza mfumo huu. Wananchi wa Magamba walivyo wengi na wanavyotaka huu mfumo uende, tunataka sisi tuwe champion, tunataka sisi tuwe champion kitaifa kwa zao la ufuta, na wanunuzi wanasema zao la ufuta Songwe ufuta ni mzuri sana. Kwa nataka niseme kwa niaba ya wananchi wote tunaowaona hawa, hatuna ubishi tena juu ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Na mimi naweza nikaa na balozi hata mkinipeleka kokote kwenda kushuhudia kwamba kweli mimi ni Tomaso, nilikuwa mbishi, sasa nimeamini mfumo huu utawakomboa wakulima wangu, wapiga kura wangu. Shukrani zingine zimfikie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ndio kinara wa kuimarisha vyama vya ushirika katika nchi yetu, pamoja na Waziri Bashe, waziri wa kilimo na ushirika. Tunawashukuru sana, utufikishie salamu zetu huko.
Ndugu mgeni rasmi, wamesema hapa tumeweza kuuza kilo milioni 7, tumeweza kupata shilingi bilioni 28, Bilioni 26 zilienda kwenye mifuko ya wananchi wetu, lakini zaidi ya shilingi milioni 800 fedha hizi zilienda kwenye mfuko wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, na fedha nyingine zilizobaki zimeenda kwenye vyama vya ushirika, wasafirishaji na wadau wengine walioshiriki kwenye mchakato huu wa zao la ufuta kupitia stakabadhi ghalani.
Makofi, makofi.
Mafanikio haya sio madogo. Sisi halmashauri ya wilaya ya Songwe, kwa mujibu wa mpango wa makusanyo wa mwaka 2022 2023 tulipaswa kukusanya shilingi bilioni 3.5. Chanzo kikubwa cha mapato ambacho tulikuwa tunategemea fedha kutoka kwenye madini ya dhahabu, hususan kwa wenzetu wa Shanta. Lakini fedha tulizozipata kupitia ufuta ni zaidi ya 40% ya mapato yetu ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songwe. Hii inamaanisha nini? Kwa mikakati tulionayo sasa kwa msimu huu wa kilimo wa mwaka 2023 2024 tuna uhakika wa 100%. Sasa tutazungumzia zaidi ya bilioni 1.5 kama mapato ya ndani yanayotokana na uuzaji wa zao la ufuta kupitia stakabadhi ghalani.
Mkurugenzi amenidokeza kuna jitihada inafanyika kule Kanga, Isanzu na wapi pale? Na Kanga. Lakini naambiwa hapa tunahitaji ghala. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa mimi naomba nichukue jambo moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, najibebesha huu mzigo. Ghala kwenye upande huu wa bondeni tutashughulika nalo. Sisi bodi ya stakabadhi za ghala tunashikiana ofisi ya mkurugenzi, Mheshimiwa DC. Najua watakupandisha kesho kutwa, lakini kama hawajakupandisha, Tuweke ghala basi hapa, si ndio? Ndugu zangu nawapenda sana, niwatakie kila la heri. Msimu ujao unakuja, tutaboresha zaidi. Mwendesha ghala na kupongeza sana TANYUSA, wanafanya kazi nzuri sana, sio hapa tu.
Halmashauri tumerudisha fadhila kwa wakulima wetu. Naomba vitu vingi sana vimeshaongelewa. Tumeanza kujenga majengo yetu wenyewe ambayo ni maghala makubwa, na tunashukuru sana kwamba mtaenda kutuongezea maghala mengine. Lakini tunavyoongea hapa sasa, watu ambao tumewatuma kuchukua mbegu wameshachukua na wapo njiani wanarudi. Halmashauri yetu ya Songwe ikishirikiana na ya Momba tumechukua gari moja na tumeenda kubeba mbegu kwa ajili ya kugawa kwa wakulima wetu.
Nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ndugu yangu Hussein Bashe. Swala hili la kuuza mazao kwa mfumo wa stakabadhi za ghala ni jambo ambalo kwa sasa hivi ndio mwelekeo wa kitaifa. Mrengo wa serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mkulima anapopeleka mzigo wake kwenye chama anapima kwenye mizani ya kidijitali. Mnakumbuka tumeshaanza usajili na mambo mengine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasisitiza kwamba hakikisheni kwamba mnaimarisha na mnahakikisha kwamba vyama vyetu vyote vinakuwa na mizani. Sisi kwa kupitia hela zetu, lakini pia tunajua kuna wenzetu kama CRDB, NMB ambao wanafaidika na mfumo huu, nao walete hela ili tuweze kupata mifumo hii, kompyuta na vitu vingine kama hivyo. Wananchi wa Songwe tuna vyama 23 ambavyo vimesha 33 ambavyo vimefanya kazi, lakini tukienda kwenye vile vyama tutakuta wanachama ni wachache. Sasa shida ya ushirika, usipokuwa mwanachama huwezi kufanya maamuzi. Yaani wakiitisha mkutano wao wanachama, wewe kama ni mkulima tu unauza pale, huwezi ukaruhusiwa kufanya maamuzi, pamoja na kwamba ufuta wako unapita pale ndani. Wakulima pamoja na kuongeza uzalishaji, ni wahamasishe, nendeni mkajiunge kwenye vile vyama ambavyo viko kwenye maeneo yenu, ili muwe na sauti ya kufanya maamuzi, muweze kukataa kama kuna kiongozi mbovu, muweze kukataa, muweze kusema. Sasa nasema kama mrajisi wa vyama vya ushirika, wananchi hawa waruhusiwe kujiunga kwenye vyama vya ushirika kwenye maeneo yao. Hakuna kutosha. Hii sio kampuni. Mrajisi, umenisikia? Soreku, umenisikia? Wananchi wajiunge kwenye vyama hivyo, kwa sababu anapoleta ufuta si mnamkata ushuru, si ndio? Sasa ushuru wake mnaukata, lakini hamtaki awe mwanachama, mnasema imetosha. Hii sio kampuni, hiki ni chama cha ushirika. Kwa hiyo hata kama ni kijiji kizima wakiamua kuwa waruhusu wote wawe wanachama wa chama cha ushirika. Sala ambayo ilikuwa imesomwa, ilikuwa imepangwa kusoma mbele ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Nimeipokea na nimeielewa, kwa sababu bahati nzuri vitu vingi tulianza kuongea tukiwa kwenye kikao cha ndani. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Bango hapa, kiongozi Bango hapa, kwa kuona kwa haraka sana, na ameshasema ghala moja limeshakuja. Kwa hiyo sisi hapa tunasubiria maghala mengine tu, lakini moja tayari tumeshalipata na huwa hashindwi. Kwa hiyo sina wasiwasi na yeye. Lakini swala hili ni kubwa, nami nalichukua na nitaenda kumwelezea vizuri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, na tutakaa, kwa sababu mimi kama kiongozi wa ushirika na yeye kama waziri wangu, haya ndiyo ambayo tunaongea namna gani ya kuweza kuwawezesha wakulima. Kwa hiyo swala la ghala nalichukua nalipeleka moja kwa moja, na ninaamini kwamba yeye mwenyewe kama angekuwa anapatikana kwenye simu, mimi naamini angeweza kusema hapa moja kwa moja. Sitaki kusema hilo mimi, lakini nataka yeye aseme kwa sababu hili liko kwenye mamlaka yake na nitalisimamia. Mengine haya yote nayachukua. Swala la mbegu niseme tu chama kikuu. Chama kikuu. Sasa baadaye hawa jamaa wasije kuanza kutuuliza kwamba ili ule ushuru tunaokatwa huo unafanyaga kazi gani? Nendeni mkajifunze kwa wenzenu wa Runali, wenzenu wa Lindi Mwambao, wanagawa mbegu za ufuta bure kwa wakulima. Kwa sababu mwaka huu tayari tumeshafanya hatua, lakini mwaka unaofuata lazima tuwe na mpango wa namna ya kufanya kuhusu mbegu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.